Kwanza Nandy Festival imeandaliwa, hii ni miezi 4 sasa tuko kwenye vikao mbalimbali vya kuandaa tamasha la Nandy Festival mpaka tunakuja kutambulisha. Basi ni tayari tumeshajua ni wasanii gani tulikuwa tunawahitaji na tumeshawabook na wote watakuwepo ambao tunawahitaji kwa msimu huu wa Nandy Festival. Wote wanajua tarehe. And swali la pili ambalo muuliza, mwingine kauliza swali. Swali la pili ni watu wanataka kujua kama nitaperform. Najua hali yangu inawafanya watu kidogo wawe na wasiwasi kwamba nitaweza kufanya hivi, nitaweza kufanya hivi. Niwahakikishie tu kwamba sitaki kuongea vitu vingi. Hakikisha unakaa karibu na vyombo vya habari, hakikisha unakaa karibu na sehemu husika ambayo tulikuwa tunatangaza itakao kuwa inaonyeshwa live. Nitaperform tena, nitaperform tena. I think itakuwa ni performance ya kitofauti sana ambayo watu hawataitarajia kabisa. Niko very active, niko very very active. Naweza kufanya chochote kile muda wowote saa yoyote. Ndio maana nimesimama hapa mimi mwenyewe kutambulisha Nandy Festival pamoja tutakuwa na wasanii. Kuhusiana na wasanii, very soon tutafanya usajili baada ya tukio la harusi kupita, tutaanza rasmi promotion ya usajili na kila kitu watakiona watu na watafuatilia kwa makini.
Kuperform na hali yako, kwa sababu matamasha yaliyopita ulikuwa sio mjamzito, lakini msimu huu tunaona ni mjamzito. Sasa nataka nielewe pengine kwa upande wa madaktari wamekwambia nini upunguze, kwa sababu una kiumbe tumboni, kwa hata kwenye kurukaruka lazima kidogo uangalie namna ya kucheza na vitu kama hivyo. Kipi pengine umeshauriwa kupunguza na ili kuweka sawa na hali yako ambayo uko nayo?
Ndio maana unaona hapo kuna Tanzanite Hospital. Huduma sio kwangu mimi tu Mama Kijacho, huduma itakuwa kwa watu wote, hadi nyinyi waandishi hapo mtakuwepo. Yaani huduma iko full. Na madaktari wangu wamenipa ruksa ya kufanya tamasha, lakini kutakuwa kuna uangalizi wa kipekee kupitia Tanzanite Hospital. Nadhani watu wataona ile treatment ambayo itapatikana pale kabla ya performance, baada ya performance. Kwa hiyo tumejipanga.
Okay, labda na mimi niulize kwa sababu pia ukiachilia kama MC ni mwandishi kutokea Millard Ayo. Na mawili, moja ni hapo hapo kwenye swala la kiafya. Tunajua kuna kuwaga na tarehe za makadirio kwa mama mjamzito kwamba mpaka tarehe fulani hivi inshallah tunaweza tukamleta mtu duniani. Kwako inasoma hivyo na umezingatia hilo, ndio maana ukaona unaweza ukafanya festival tarehe 20 na ngapi. Lakini la pili, festival inaenda kuanza ukiwa tayari ni mke halali wa mtu inshallah, kama itafanikiwa hivyo. Utakuwa na mumeo bega kwa bega kama tunavyoona wanaume wengine wanavyowasindikiza hata wake zao kwenye kazi, ama itakuwa ni kwa sababu ni ya Nandy, ache mwanaume aache brand ya Nandy ifanye kazi yake, na yeye kwa sababu ana brand yake pembeni.
Mpaka swali la kwanza hilo la tarehe, mpaka nasimama hapa na kutamka tarehe, basi madokta tayari wameshanieleza tarehe zangu nazijua, na siku gani ambayo natakiwa kidogo nianze kupumzika kwa ajili ya kusubiria siku yangu ya kupata mtoto inshallah Mungu akijalia, naijua. So ndo maana nimeweza kuwa na nguvu za kusimama hapa kwa uangalizi wa madokta. Niko vizuri, niko very. So la pili, of course nitakuwa mke wa mtu. Sogea na bahati. Naingia pale sio kama Nandy, naingia kama Mrs.
Wewe kama nakuona.
Kwa hiyo management ya mume wangu mtarajiwa na management yangu bado inavutana. Unajua sasa hivi kidogo tuko kwenye vyombo vya habari wa moto nini. Kwa hiyo management yake kidogo inaringa na nini. Unajua kuna mahusiano na kuna biashara. Tunavutana kwenye masuala ya hela, jinsi. Unajua naye mwenyewe anataka treatment zake. Mambo ya ndoa ni familia nyumbani, mambo ya kazi ni kazi. Na hii tamasha ni tamasha kubwa, watu wanalijua na unajua tunafanyaga kwa ukubwa. Hakuna msanii anaenda pale halipwi, hakuna msanii anaenda pale hajapatiwa kile anachokihitaji. So I hope mpaka harusi inaisha, mpaka tunaenda kwenye huo mkoa, bwana harusi naye atakuwepo. Lakini tusubiri.